Waanze kufanya utafiti wa soko wa zao la kahawa, ni namna gani linavyoweza likaongeza lifespan ya watu. Mimi natoka Rombo. Wiki mbili tatu zilizopita nimeshuhudia mazishi ya watu kadhaa wenye umri wa miaka 115, umri wa miaka 105 na umri wa miaka 102. Hii baada ya kutembea hapa imenikliki, kuna uwezekano wazee wengi, na mimi na wazee wengi sana wilayani kwangu, hii ina uwezekano aidha ni kwa sababu walikuwa wanatumia sana kahawa.
Sisi kwenye bodi tunakaa tunajaribu kubuni, ndio maana mnaona tunaleta mifumo mingine inasumbua kidogo, lakini ushirikiano umeonekana kadiri mnavyoona hiyo ubunifu. Sasa ubunifu huo kwa tunaoendelea nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaonyesha matokeo tunapokutana kwenye sherehe kama hizi za Kahawa Festival 2025.
Lakini leo hii serikali kwa mikakati madhubuti, moja, kuingiza kahawa kama zao la mkakati, tumeweza kuingiza masuala yanayohusu uongezaji thamani na matumizi nje ya punje ya kahawa.
Walipata nafasi ya kufundishwa namna ya kukarabati miche yao ya kahawa, tunaita stamping. Walifundishwa na afisa ugani kutoka bodi ya kahawa. Lakini pia wakulima hao walifundishwa pia au kupewa matokeo na mchango wa utafiti katika zao la kahawa na wenzetu wa TACRI. Lakini pia wakulima hawa wamefundishwa pia kutokana na sheria mpya ya Umoja wa Ulaya inaitwa UDR katika uzingatiaji wa utunzaji wa mazingira, kwa sababu imeonekana mashamba mengi yanapoanzishwa wanakata miti. Sasa sheria ilikuja kutoka Umoja wa Ulaya kwamba kahawa iliyozalishwa kutokana na ukataji wa miti haitaingia kwenye soko la Ulaya. Sasa ni wakati wa kuipeleka elimu kwa wakulima wetu, lakini pia kukusanya takwimu za wakulima wetu. Uzuri Tanzania hatujaathirika sana kwenye hiyo sheria. Lakini pia tunashukuru mwaka huu watu wa Umoja wa Ulaya waliongeza muda ili kuweza kuweka takwimu nzuri za wazalishaji wa kahawa katika nchi zinazozalisha kahawa.